Inasema, chemichemi yako ibarikiwe, nawe umfurahie mke wa ujana wako.
Chemichemi yako ibarikiwe, nawe umfurahie mke wa ujana wako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Katika marriage, tuanzie hapo hivyo kwanza. Katika marriage, ni nini inafanya unaolewa ama kuoa? Nini inafanya? Tuanzie hapo. Wanafunzi, nini kinafanya mtu anaolewa? Wajackoyah, hata kama hujaoa.
Wakati unaonekana umefika wife material ama husband material.
Kama? Hebu rudia, unasemaje?
Wakati unaonekana umefika wife material ama husband material.
Ehe. Si ndio? Pigia makofi, amejua. Sababu ya kuolewa, unajiangalia hivi, unajipima, unaona mimi nimefika wife material, si ndio? Sio material ya nguo, wife material ama husband material. Usiingie kwa ndoa kwa sababu unasikia fulani aliingia na wewe ukaingia, hebu hata mimi nijaribu. Utajaribu, utashindwa. Bwana asifiwe sana. Unaingia kwa ndoa kwa sababu umefika mahali unajua mimi nimekuwa wife material, niko tayari kupambana na kila hali kwenye ndoa, si ndio? Unajua hii jamaa huyu si ndugu yako, si anko yako, si ndio? Si kazini yako ati anakuelewa. Ni kijamaa kilizaliwa huko na mama yake huko, si ndio? Na wewe ukazaliwa huko na mama ya amujuani. Kile kimefanya mupendane hapo ni nini? Hapo hawa tunaendelea tu, tunaendelea pole pole. Nini kimefanya mpendane? Hiyo watu waoane, nini nafanyanga wapendane? Nini? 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 Ati nini ugali? Maelewano. Maelewano inafanya sasa tuelewane, tuoane. Hiyo ni uongo. Uoane kwa sababu ya maelewano. Nini?
Hisia ama damu Hisia ama damu ikipendana.
Eh? Pigia Wajackoyah makofi. Hisia ama damu ikivutana. Hisia na damu zikifuta. Kwani unazoa mtu mwenye hisia yako na yake ipelekani? Ati unaoa mtu mwenye hata ukikaa karibu na yeye hivi, Ukisimama karibu na yeye hakuna feelings, hakuna, unakaa tu kama ni brother yako, ni kama ni sister ya hauna hisia na yeye. Ati umuoe na huna hisia na yeye, unamuoa umpeleke wapi? Awa anakupikia tu ama afanye nini, ama anakutandikia kitanda? Kwa sababu hisia zimefanya nini? Zimefutana, zimefurutana. Kiswahili ile wengine ambayo hamuelewi, kama si kuvutana, kuvuruta. Hisia zimefanya nini? Zimefurutana. Zimekone? Sasa mimi nataka kuambia habari ya hisia. Wewe kamata hapo, shika hapo. Hisia, hebu nikaona unashika na nguvu kabisa. Hii ndio hisia. Unasikia? Hisi? Yaani nasikia kumwacha lakini sitaki. Nasikia kumwacha lakini sitaki kumwacha. Hiyo ndio hisia. Umeelewa? Hisia ni nasikia kumwacha lakini sita. Na sasa hiyo ndio mtu anakuuliza sasa. Yaani wakati hisia zimeingiana. Na unajua, wacha nikwambie kitu kimoja. Hisia na hisia zingianangi ati mkikaka. Mkikaka. Ati ngoja kwanza tuombe tuone kama tutapelekana. Ngoja kwanza tukaekae tuone kama tutafanya nini. Hisia kama ni mtu, yaani kuna ile inaitwanga divine connection. Ukikutana na mtu akikuangalia hivi na kuangalia unasikia macho imerege. Kiuliza hivi, ni aje dada? Poa mzuri. Unasikia una smile kidogo?
Lakini mtu mwenye anakusalimia na unamwangalia, hakuna hisia. Hakuna hisia, hakuna hisia. Unamwangalia hivi unasema, "Wewe, unaniangalia namna gani? Unanijua?" Lakini unapoangalia namna unasalimia kidogo tu hivi, unasema unaposalimia kidogo hivi. Kwa salamu unasikia, yani unasikia macho ni kama inalegea. Macho inafanya nini?
Anaishiwa power.
Unaishiwa na nini?
Power.
Basi sasa mko kwa darasa sasa. Sasa mko kwa darasa. Unasikia power ni kama inafanya nini? Inaisha, naishiwa na pa. Bwana sana. Mtu mwenye unaishiwa na power unasikianga hata ukienda chini, ukikaa tu chini hivi. Kama ako hata kama hajakutumia picha, ukikaa hivi unaangalia WhatsApp yake unasema, yani kila saa hata kabla ulale usingizi unaangalia WhatsApp yake kwanza, unajifunika blanketi ufanye nini? Ulale. Yaani unaona hiyo picha inapiga wapi? Kwa macho yako. Na hisia zinafanya nini? Hisia zinaanzia wapi mpaka wapi? Mpaka wapi? Hisia zinaanzia kila mahali, hata kwa nywele. Kwa macho. Unasikia? Mpaka hata kwa mdomo. Unasikia? Kwa mdomo unamaanisha kwamba lazima kuwe na kasmile kidogo, macho ikiregea lazima unasikianga kwa, yani unaweza angalia mtu unasikia tu kuaibika, si ndio? Kuaibi? Ni kwa nini unasikia kuaibika? Tuko kwa darasa. Ni nini inafanya unasikia kuaibika? Yaani mtu akikupenda sana hata akikuangalia unasikia tu kuaibi? Ni kweli ama ni uongo? Unajua mkizoeana hiyo ni kitu kingine. Mkizoeana mkae kwa ndoa miaka 20, hapo hakuna kuaibika. Hakuna kufanya nini? Hakuna kuaibika. Hata si miaka 20, hata miaka 3 inatosha, hakuna kuaibika. Si ndio? Wakati ambapo ati ulikuwa unasikiaga mko na yeye hapa hivi, unasikia kuna kakitu kanakuja, unafunga kabisa, unafunga kabisa, unakasa. Unafunga kasitoke. Bwana sana, kwa sababu huyu jamaa huyu unamheshimu ya kwamba hata hajuangi kama unaendanga, kama unatoanga hewa ile mbaya. Si ndio? Lakini wakati kuaibika kunaisha, wakati unasikia tunaachilia tu pa pa. Hakuna kitu utafanya. Kuna kitu utafanya? Si tayari mshafanya nini? Mshazoeana. Mshafanya nini? Mshazoeana. Bwana sana. Na inapofika mahali mmezoeana, unajuanga huyu hata nikifanya nini hawezi kuniacha. Hawezi fanya nini? Wacha niulize swali. Ukiwa umeenda kwa date, usikie kabisa kuna kamutu kanataka pale katoke na inatoka toke nguvu. Unakuwa unafanya namna gani? Unafinya brake. Unafinya? Unaweka brake, unakanyaga kabisa, unaambia Mungu saidia kabisa hii. Hii brake saidia kabisa hii. Isifanye nini? Isitoe. Isiharibu, ashindwe huyu naye. Huyu ni sewage nilioa ama ni mtu aina gani? Bwana asifiwe sana. Lakini wakati mnazoea na mwaka 1 2 3, ukisikia inakuja hata kama uko jikoni, hata kama uko anasema pa pa. Ataenda wapi na amezoea na wewe ni wake? Akikuuliza ni nini nafanya, namwambia sasa ningefanya namna gani? Ningefanya namna gani imekuja? Ningefanya kama ni wewe ungefanya namna gani? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa hiyo mmezoeana na mmeingiana. Mmeingia. Unaona venye ukuta inashikana na inawekwa simiti hivi. Hivyo sasa ndio watu walikuwa wanafanya nini? Wameingiana. Hakuna kitu inaweza watenganisha kitu kama hiyo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ukiwa umekaa kwa ndoa, hata ukikula kama majini, hakuna mwenye atakuuliza. Bwana asifiwe sana. Unajua wakati unaolewa, unaangalia kila kitu unafanya limit limit. Usikwaze huyu mtu kwanza, unataka kumuelewa ni mtu aina gani? Ni nini namkasirisha? Ni nini nampendeza? Bwana sana. Wakati mwingine ukiona hii mtu hili, nataka kujua nikikula ugali mingi ataonaje? Kwa hivyo unangoja wakati ameenda kazini kwanza unapika unaku.
Unakula kama unakula mingi, unapika kwanza, unafanya nini? Unakula. Ndiye akikuja unamwambia, ah, mimi sikulagi wali mingi, nakula kadogo. Bwana sio sana. Lakini wakati mnazoeana, kama ni kupiga kimulima, kama ni mulio unapiga kimulima kubwa hivi, akiwa pande ile na wewe uko pande hii, basi mnakutania wapi? Katikati. Bwana sio sana. Sasa hata kikula ajua aulizangi, hiyo ugali mama, si unakula kama majini. Bwana sio sana. Lakini kama uko mgeni unajaribu kulimit kila kitu. Lakini mkizoeana unaweza kula hata umwambie sijakula tena, uende upike chakula kingine ufanye nini? Ukule. Si mumezoeana na mmeingiana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo tumeona pointi ya kwanza, mtu anaolewa kwa sababu ya nini? Hisia zimeingia na zimevutana zikaingia. Unafikiri mtu anaolewana juu ya maneno? Unaolewa juu ya maneno? Hapana, ni hisia zimefanya nini? Haya, ya pili, anaolewa kwa nini? Unaolewa kwa nini? Unampenda. Lazima umpende, si ndio? Umpende na yeye ndio inamaanisha kupenda. Unipende nikupende, tupenda. Basi. Sasa hapo katika kupendana ndio watu wanakuja kufanya nini? Wanaagree kuishi pamoja. Bwana sana. Na katika kule kupendana, Bwana sana, kuna kusoma. Si ni kweli? Tunasomana, si ndio? Mnasoma? Hakuna kitabu hapa. Yaani mimi nilisema hapa hakuna mwenye anakuja na kitabu hapa kwa nini? Nyinyi wote sijui ni wanafunzi gani wanaenda kwa darasa tu hivyo. Ningekuwa na viboko hapa mngekuwa mmekula viboko sana. Sasa munasomana. Nasema kusoma, kusomana, kusomana. Hakuna kitabu yoyote hapa, hata kama ni ya secretary, hata kama ni ya nani, hakuna kitabu.
Umechelewa.
Leta iko wapi? Sasa katika kule kupendana kuna kusoma, kunasomana. Anafungua peji ya kwanza, anajua hii mtu shida yake ni moja. Huyu shida yake shida yake hapendi kuoga. Shida yake hapendi kuoga. Lazima nimwambie afanye nini? Aoge. Bwana sana. Kwa hivyo unajua shida yake ni moja, hapendi nini? Hapendi maji. Kwa hivyo lazima uapply ile inaitwa kumlazimisha afanye nini? Aoge. Bwana sana. Hiyo unajua ni moja, hapendi kuoga. Haya, ya pili. Ya pili hivi, shida yake ingine ya pili, shida yake ingine ya pili ni mavaa. Mavaa? Hajui kuvaa. Hajui kufanya nini? Si kila mtu anajua kuvaa. Anaweza kuwa ana roho mzuri sana ya kuwa wife material, lakini shida yake ni fanya nini? Roho ako nayo mzuri sana. Kila kitu yote ni sawa, lakini kuvaa ni si shida. Sasa unaangalia huyu dada ya mtu ama huyu kijana mwanaume ya mtu. Akienda kwa kama ni mwanaume akienda kwa duka anaonanga tu ile kinguo oversize ndio anafanya nini? Ananunua. Ile malongi malongi tu ile oversize ile ya 50 bob ya tu ya nini ya 100. Zile zimechapa chapa tu, zimechapa chapa tu majini zenye zimechapa chapa tu. Hata kununua bei kali. Mara moja unajua hii mzee wangu shida yake ni Ni mtuga? Mtuga? Unajua mtugamu hata kuvaa peke yake ni shida. Mtu gamu kama nguo yake ya kuvaa ananunua ya 100.
Na ukimwambia unataka kushuka, unataka kushukwa, shukwe lines. Ukijaribu mwambie kushukwa ni shilingi 1500, anasema ai, 1500. Ukimwambia 500, anasema hapana, wewe tuma mtu, ambia mtu akuja kulima kushuke line ya 250 ati ya 50 bob. Kuna line ya 50 bob. Unashukwa na watoto. Hey, kweli watu mliolewa. Mliolewa. Bwana sana. Laini afishukwe nini? 50. So unajua huyu jamaa huyu nisipomsukuma hata kutoa hawezi fanya nini? Na sasa ukitaka kuweza mwanaume kwanza, kama mwenye hatoangi pesa, unamkatazanga kuvaa nguo ya rahisi rahisi. Kwanza ajue kununua nguo ya bei kali. Akijua kununua nguo ya bei kali, unajuanga hata pesa nikimwambia atoe atafanya nini? Atatoa. Unajua mwanaume anaanzianga wapi? Kwa mavazi. Kwa mavazi. Ukitaka kujua mwanaume gamu, angalia venye anavaa. Angalia venye. Kiangalia mwanaume huyu hapendi kununua kiatu tu, ni Crocs ndio zinakaa tu kwa mguu. Macro ndio zinakaanga wapi? Kuanzia Monday to Sunday ni macro. Alafu kiangalia kile kilongi anavaa. Unajua kuna wengine wananunuanga tu yani makusudi tu longi yenye imeparara, hata ukifua unajua hata ikichafuka hiyo chafu ifanye nini? Haionekani. Hiyo haionekani, lakini uchafu yenye iko ndani ukiosha tu yani uweke tu kwa karai, ile uchafu inatoka hapo ni matope peke yake. Mchanga inajaa kwa sasa nini? Kwa basin. Bwana sana. Kwa hivyo ukitaka kujua mwanaume mara ya kwanza, kama ni mtu hatoi, unajuanga hata kuvaa ni shida. Kuvaa. Na wanaume ambao hawatoangi hata nguo ya ndani inakuwa na moja peke yake. Na akiendelea sana ni mbili. Mbili peke yake. Unasikia? Na ikiwa ni hiyo mbili unajuanga iko na mashimo mingi sana. Hata hakuna haja hata wakati wa upepo hakuna haja. Yaani upepo inapitia pande hii inatokezea pande hii, inapitia pande hii inatokezea pande hii. Iko na ventilation nyingi sana. Bwana sana. So huyu mzee hata wakati mwingine ambapo sasa unakula lollipop hakuna haja ya kumwambia atoe nguo. Unaweza tolea mahali popote. Mnacheka. Kuna wanaume ukitaka kujua mwanaume ni mgumu. Hata kununua nguo ya ndani peke yake ni si. Na ndio nasema kama wewe hujaolewa sana unataka kuolewa, ingia kwa nyumba wewe mwenye anaolewa, angalia ako na boxer ngapi. 1, 2. Na ni kala gani? Black na brown. Ama akate kinyasa ya longi, ya jeans. Sasa hiyo tu inakuambia huyu jamaa ni type gani? Alafu angalia aina ya longi ni aina gani? Bwana sana. Wanaume ambao ni gamu sana wanapendanga longi za jeans. Jeans ichafuki haraka. Jeans ifanye nini? Ichafuki haraka. Unasikia? Sio jeans hiyo inaweza kuwa na uchafu hapa, aende achukue kita socks moja hapo, weke ndani ya maji, panguza mbuza, nafanya nini? Unajua hiyo, unajua jeans kama kuna nguo ya kuficha uchafu ni nini? Jeans. Jeans hata ukiingia ndani ya matope hivi ndani hivi na utoke hapo, uchukue kitambaa, upanguze panguze, unaendelea na safari. Na kwa safi tena. Bwana sana. So Jambo la kwanza unaangaliaga, hiyo ni kusomana kati. Unaangalia huyu jamaa. Kila wakati unamuona unaona anasukuma, hakuna sukuma kwa me? Sukuma kwa nini? Unajua huyu jamaa shida yake ni kusugua nini? Meno. Bwana sana. Na kama unampenda kila wakati unamkumbuka, mwambie baba leo hujasugua meno. Usimwambie wewe sugua meno yako inanuka kama mtu ambaye amekufa. Namwambia baba hujasugua meno. Kwa upendo. Kila wakati namwambia baba sugua me. Sugua me. Bwana sana. So unajuanga uko na duty. Tusema duty ya kwanza ni gani? Duty ya kwanza ku make sure jamaa amefanya nini? Ya pili? Ya tatu? Amesugua meno. Si ndio? Bwana asifiwe sana. Na kuna wengine nilisema napozunguka, unajua kuna mambo mengine ya mke mwenye akili. Unapenda ndoa, si ndio? Ukijua kila weakness ya mume wako unamfanya nini? Unarekebisha yeye. Kuna wanaume pia ambao pia hata si romantic, si ndio? Si roma? Fundisha yeye kuwa Bwana sana. Hallelujah. Gari uingiangi tu namna hii na unakanyaga mafuta unapiga start na kuanza kwenda safari. Bwana sana. Lazima uache igurume kidogo. Kanyaga mafuta kwanza, gari ishike nini? Ishike moto. Kuna kitu inaitwanga miss ama idle. Ikiwa chini gari inaanza kufanya hii. Inaanza ku guruma guruma, si ndio? Kucheza cheza. So lazima ufanye nini? Ugupampampu kidogo, shike shike kidogo moto ndio gari itulie. Itulie? Bwana asifiwe sana. Unapoolewa unakutana na jamaa nyingine, kijamaa kile, yani akikuona tu wakati amekuona tu ni wakati wa kulala, anajua tu hii ni chakula iko tayari. Hata hakuna haja kunawa mikono. Chakula iko tayari. Fundisha huyo ndugu, sema mtu arukange tu hivyo mbio mbio. Kwanza fanya nini? Andaa chakula, nawa mikono yako vizuri, andaa chakula nini? Chakula.
Prepare.
Si ndio? Prepare. Unasikia? Prepare nini? Chakula. Bwana sana. Na chakula kiandaliwa, kuna kule kukatakata nini? Kitunguu,
Spices. Nyanya.
nyanya,
Unaweka chumvi, hoho, mafuta.
hoho, nini?
Ndio uwashe moto.
Na kapilipili kidogo.
Kamwasho.
Sasa hiyo chakula ikipikwa ikiiva unasikia karufu kakosa.
Sawa, delicious.
Bwana asifiwe sana. Si ati chakula tunaekelea tu kwa moto, unaweka chumvi unakoroga hivi unaanza kuonja. Unatoa.
Ye
Bwana asifiwe sana. So kuna wandugu wengine lazima umwambie da baba, hapana. Baba, kabla hujaendesha baisikeli guza hapa kwanza.
ala.
Guza hapa kwa.
Ndio Roho Mtakatifu.
Guza pole pole, guza pole pole. Andaa chakula kabla hujakula. Si ndio? Andaa chakula kiive vizuri. Chakula kikiiva vizuri hata huwezi kuharibikwa na tumbo. Si ndio? Lakini kama haijaiva vizuri ndugu, hujaiva vizuri. Ndio wewe hata kama utaenda mahali pale, wewe unajua kuna wanaume haja yao tu ni kufanya nini? Ni kumeza ni kufanya nini? Bora unajua ukikula lollipop nini natoka ni mate. Yeye tu bora mate ijae kwa mdomo. Hiyo ndio haja yake. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mnanielewa?
Tumeshikanisha.
Bwana sana. Lakini ladha ya kuweka kula lollipop si kuweka tu kwa mdomo ikae. Unatafuna, unameza hiyo tafuna, ukimeza nini? Mate.
Hiyo sukari sukari.
Hiyo sukari sukari. Ndio mzuri ndani ya nini? Lollipop. Tunaweka tu kwa mdomo hivi hapo unaanza kuuma. Wengine hata anaweka kwa mdomo anaanza kuuma kama mtoto. Futu, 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 futu.
Inakuwa ma pieces.
Hapo hujui maana ya lollipop.
Sasa hujui maana ya lollipop. Hata utasikia raha gani? Raha yake ya lollipop ni ikae kwa mdomo na ichukue muda kidogo. Pole pole ukisikia ladha ya pole pole mpaka inaisha, unabaki na miti. Unasikia? Lakini mwingine tukichukua tu lollipop kwa mdomo anameza, meza. Tupa kijiti huko.
Unaharibu meno.
Unaharibu meno, utaanza kung'olewa meno mapema mapema. Mama, mnanielewa ama mnielewi? Kwa hivyo kama huyo mzee wako ni Zebedayo mshamba. Ni Zebedayo mshamba? Ambia dada, baba, kabla unasikia, kabla hujalima shamba, kwanza mtu ng'oa hizi mavitu zote ambazo zimekuwa wapi kwa hii shamba, kwanza katakata, toa, weka huko kando. Hizi manya nini ndio uanze kulima nini? Shamba.
Ufai kulima na kwekwe. Panda chakula na kwekwe.
Unalimaje na kwekwe?
Utalima aje na kwekwe?
Bwana sana. Ukilima unatoa kwekwe unatupa wapi? Huko. Sasa ukilima shamba itakuwa sawa na ikuwa tayari kwa kupanda nini?
Mahindi.
Bwana sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo jambo la nne unasoma, unajua jamaa hajui kufanya nini? Unajua jamaa shida yake hajui kuandaa shamba. Anapanda tu katikati ya majani chafu cha majani mbaya mbaya. Bwana sana. Sasa hiyo ni kusoma. Bwana asifiwe sana. Kuna kitu ambacho nachozungumzia sasa katika ndoa. Katika hiyo mambo yote ingine lazima pia ufurahie nini? Ufurahie
Ndoa.
Nani anaenda kwa ndoa kwenda kuumia? Kuna mtu anakwenda kwa ndoa kwenda kuumia? Si ni kufurahia nini? Kila kitu nafurahia. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ni nani huwa akishikwa na mzee wake tu akimkaribia akianza kumshika hivi, anasikianga vibaya, anasikia kutapika? Ndio mkono wako juu. Kunaye? Kunaye asikianga vibaya? Si unafurahi?
Smile.
Bwana asifiwe sana. Sasa tunaendelea step by step. Wakati umelala katika ndoa wewe na mzee wako, unapolala mara ya kwanza unafaa kulala na gani na mzee? Mzee angalia wapi na wewe unaangalia wapi?
Face each other.
Na? Bwana sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuja hapa. Kuna watu wakilala, Angalia, inama uangalie pande ile. Simama, inama kwanza, wewe ni mrefu. Inama tu hivi. Sasa umelala umejikunja kabisa. Na yule mwingine usingizi wanalala sasa usingizi. Kwa hivyo kile kinafanyikaga, huyu akijikunja aende pande ile atavuruta blanketi ifanye nini?
Iende zaidi yake.
Na huyu mwingine atabaki bila nini?
Blanketi.
Sasa ni kulala ama ni malalamiko?
Ni kugombana.
Wewe blanketi unapeleka wapi? Lete blanketi pande hii. Bwana sana. Watu wanapooana, wanaoana katika kila jambo unapofanya unasikia umefurahi. Hata ukilala usingizi, lala usingizi, ulale usingizi, fanye nini? Iingie. Step ya kwanza, watu wanapolala, mtu anafaa kuangalia wapi? Ha?
Mnaangaliana.
Mnaangaliana? Mnalala mnaangaliana hivi.
Ana mnakumbatiana. Mnakumbatiana.
Yaani hii hamjui.
Mnakumbatiana.
Kuja hapa nini anko? Unajua anko? Anko leo alikuwa ameenda town. Unajua mara mingi akichelewa anakuwa town. Ukilala mara ya kwanza, mwanamke akilala analalanga wapi? Unaanzianga wapi?
Wewe unafikiri mzee anachoshwa na hiyo uzito yako? Mzee kama anakupenda anachoshwa na uzito yako? Hata kama umenona kama nini? Kama hiyo. Hao mzee hawezi choshwa na hiyo nini? Na hiyo unono yako. Furaha ya kwanza mzee anafili wakati umelaliwa kifua hii anasikianga kabisa kweli nilifanya nini? Kweli nilioa. Huyu ni ubavu wa? Si ndio? So ukilala hapo hivi, hapo wakati unachoka tunasemanga hebu tugeuke pande nyingine, mnageuka pamoja, mnageuka pamoja. Na unageuka na unageuka unafanya nini?
Ala.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wapi nyingine? Ino mkono wako juu. Kana wapi wanalala hivyo? Wangapi wanalala hivyo? Piga makofi, piga makofi. Piga makofi. Ongeza makofi ingine.
Sikia.
Nafundisha nani? Wamama. Nasema unapolala lalia kifua ya nani?
Ya mzee wako.
Nafanya nini? Anachoka. Yeye ndiye anafaa kukuambia nimechoka. Sio muulize wewe unachoka. Yeye ndio wewe unafanya fanya kumwambia nini? Yeye ndiye anafaa kukuambia nimechoka. Ngoja kwanza niangalie saa. Tumeanzia wapi? Watu wanaoana kwa nini? Hisia na jambo la pili wamependa. Na katika hiyo hali wakati mmeoana hapo hivyo ndio unasomanga unajua mzee ni nini hapendi na nini afanye nini anapenda, si ndio? Kama hajui kuoga unamuosha, sawa? Si unampeleka bafu, lakini unamwambia kama masaa atafanya nini? Na mwanamke mwenye akili ambiage mzee utaoga ama utaoga. Anachukua maji by fire by force anapeleka wapi? Anaambia mzee maji iko wapi?
Iko huko ipatana nayo.
Si ukiuliza mzee, mzee utaoga. Hata mimi nikiwa nimechoka sana ukiniuliza nitaoga naambia aje. Leo tu acha niwache kuoga. Bwana sana.
Nilioga kwa kazi.
Bwana sana. So una make sure unamwambia fanya nini? Maji iko wapi?
Kwa bafu baba.
Kwa hivyo jua weakness ya nini? Ya mzee wako. Ukishajua weakness ya mzee wako, mambo hayo mengine yote yatafuata. Na tusimame.